Mtazamaji, karibu kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu vya Maji ni Uhai. Na leo Bwana Maji, nipo katika kukuonesha ziara Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji. Ziara ilianzia Mwanza katika kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti, ambapo Mheshimiwa Daniel Baran Sillo, mbunge na mwenyekiti wa kamati hiyo, aliwaongoza wajumbe kutembelea mradi mkubwa wa Butimba.
Sisi kamati yetu ni kamati ya bajeti kama nilivyosema, na kazi yetu ni kutenga fedha kwa miradi mbalimbali hapa nchini kwenye sekta zote, ikiwemo miradi hii muhimu sana ya maji. Kwa hiyo, na bahati nzuri wizara inajua taratibu zetu, sisi huwa tunakutana Dodoma, tunakaa kwenye vikao vyetu na wizara huwasilisha mahitaji katika miradi mbalimbali ya maji. Kwa hiyo sisi kama kamati ya budget hatutakuwa kikwazo hata siku moja kwa ajili ya kutekelezaji miradi ambayo pengine inaendelea au miradi mipya ambayo itaibuliwa katika maeneo mbalimbali, tukiwa na dhamira ile ile ya kuhudumia Watanzania wapate maji safi na salama.
Katika wilaya ya Misungwi, Mheshimiwa Jumaa Aweso aliwasili kwenye chanzo kikuu cha Ihelele kinachohudumia mamlaka za maji safi na usafi wa mazingira 8 ndani ya mikoa mitano. Ikumbukwe tu mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria chanzo chake ni Ihelele. Huu ni mradi mkubwa kutekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi umegharimu takriban shilingi bilioni 900. Mradi huu unapeleka maji katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, mkoa wa Tabora, wilaya ya Igunga, Nzega hadi manispaa ya Tabora. Kwa sasa mradi unatarajia kufikisha maji katika wilaya Sikonge, Kaliua na Urambo. Vijiji vyote vinavyopitiwa na bomba kuu vinanufaika na maji haya ya Ziwa Victoria. Mheshimiwa Jumaa Aweso, waziri wa maji, alikagua chanzo cha Ihelele na baadaye alifika katika mitambo ya kusukuma maji inayopeleka maji katika mikoa hiyo mitano. Katika kikao alichoketi na wakurugenzi wote wa mamlaka zinazonufaika na huduma ya maji ikiwemo mamlaka ya maji Kashwasa ambayo ndiyo mamlaka inayosimamia mradi huo, Mheshimiwa Waziri alibaini yafuatayo.
Hapo utailaumu serikali bilioni 900, bilioni 600, nishindwe kulipia umeme wa milioni mia ngapi? Umeme unalipa milioni 600.
Bilioni 600.
Madawa kiasi gani?
Kwa sasa tunatumia takriban milioni 300.
Hii hapa umeandika madawa kiasi gani? Si
310.
madawa hii hapa 310. Yaani bilioni 900 uinvest 600 kule, alafu ushindwe kulipa madawa ya milioni 310. Wakurugenzi wa mamlaka za maji, lazima mkubali kubadilika. Lazima mkubali kufanya kazi. Hatuwezi kufanya kazi za taasisi za serikali zijiendeshe kiasarasara. Haiwezekani. Hebu ashumu kweli huu ungekuwa wewe ni mradi wako wa biashara, ungeendesha namna hii? Ninachotaka niwaambie tu, mkae leo mtafakari. We kesho ukiona hapa sisi hatuwezi kuendesha, leteni barua mimi, kwa sababu sitaenda Dodoma, nitaondoka nazo. Tutaweka watu ambao wataweza kufanya kazi. Meneja fedha, mamlaka inadaiwa kiasi gani?
Mheshimiwa Waziri, kwa madeni ya makutano operation ni bilioni 3 na milioni 64. Alafu kuna madeni ya
Nataka toto jumla mamlaka inadaiwa kiasi gani?
total ni bilioni 5 milioni 444.
Sasa bilioni 5 inadaiwa. Nini maana yake? Wasabuni watashindwa nyinyi kuwapatia vitu. Sasa kama wasabuni watapoteza trust ya kuendesha au kuwapatia vifaa mamlaka, kuna shughuli hapo. Ni mwelekeze katibu mkuu wa Wizara ya Maji tathmini ya mamlaka zote za maji, wanadaiwa nini, wanadai nini. Ndani ya wiki moja nimeshazipata ofisini tathmini mamlaka za maji. Huo ndio kipimo cha utendaji wa mkurugenzi. Unadai nini, unadaiwa nini? Mamlaka zote za maji nchini tupate taarifa tathmini. Wewe una bilioni 900 imeshainvestiwa, yani niombe dawa mimi? Haiwezekani. Mimi kesho mnaomba mnijibu kwa sababu nipo. Bwana, sisi tumeshindwa kupata dawa pale, nipe majibu asubuhi mwenyekiti.
Safari ilianza kuelekea kata ya Isagehe Kuzindua mradi wa upanuzi wa mtandao wa maji safi na salama, mradi ambao ni mwendelezo wa upanuzi wa mradi mkubwa wa Kagongwa hadi Isaka, umetekelezwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama, ambao usanifu wake ulifanywa kwa ushirikiano kati ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Kahama na Wakala wa Maji Vijijini wilayani Kahama.
Na mradi huu ulitekelezwa kwa jumla ya shilingi 946,197,567. Mheshimiwa Waziri, tangu kukamilika kwa mradi huu, kata ya Isagehe kwa sasa inapata huduma ya uhakika ya maji safi na salama kutoka mradi wa Ziwa Victoria. Mamlaka imefanikiwa kuunganisha huduma ya maji kwa wateja wapatao 59. Isagehe imepata maji safi, salama na uhakika, hivyo kuondoa hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji. Kukamilika kwa mradi huu kumepelekea kuimarisha familia na kuondoa changamoto ya wananchi wa kata hii kutumia muda mwingi kufuata maji mbali na yasiyo salama.
Nafasi hii kutoa salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Shinyanga, Mama Christina Mndeme, ambaye anakusalimia sana. Katika mkoa wake anasema hana budi kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli sekta hii ya maji Mheshimiwa Rais ameitendea haki sana mkoa wa Shinyanga. Nitumie nafasi hii nikukaribishe sasa uongee na hadhira hii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Sagee, tupunge mikono kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafasi hii kumshukuru sana rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan kuniamini na kuendelea kuniamini mimi pamoja na timu nzima ya wizara yetu ya maji. Nimesimama hapa nikiwa kama mwenye dhamana ya wizara ya maji. Nataka niwaambie wana Isagehe na wana Kahama na wana Shinyanga, mimi Juma Aweso sitokuwa kikwazo kwa wana Isagehe, wana Kahama, Shetu, wana Shinyanga kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Toshe kusema asanteni sana watendaji wote wa KUWASA. Asanteni sana. Ukizaa mtoto wewe baba, alafu mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua tu. Waombee dua sana mkurugenzi wa KUWASA na watumishi wote wa KUWASA. Mimi nikiona hivi roho yangu inakuwa baridi. Tulindeni miundombinu ya maji. Mateso ambayo mmeyapata ni makubwa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mradi wenu huu amewekeza zaidi ya milioni 946 nafikiri. Angeweza kupeleka maeneo mengine, lakini amesema yaje hapa Isagehe. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Jana nilikuwa katika mamlaka ya maji Kashuwasa, nimeuliza bili ya maji kwa mwezi wanatakiwa alipe kiasi gani? Milioni 650 kwa mwezi, mpaka yawafikie nyinyi Kahama, milioni 650. Sasa sisi haya maji tunasema mchangie, kwa sababu maji si biashara, maji ni huduma. Uniti moja mnauza kiasi gani yale? 2000. Hivi unafahamu maana ya uniti moja? Tunapozungumza uniti moja ya maji, maana yake ni lita 1000. Lita 1000 maana yake nini? Lita 1000 maana yake ndoo za lita 20, ndoo za lita 20, 50. Tunachangia maji kwa sababu lazima tuyatoe huko yatufikie. Tunachangia maji kwa sababu maji ili yawe maji, si maji tu, lazima maji yawe safi, salama na yenye ubora. Yanahitaji madawa. Madawa niliuliza jana pale Kashuwasa, zaidi ya milioni 300 kwa mwezi.
Ushetu katika wilaya ya Kahama, mambo yaliyotaradadi baada ya Mheshimiwa Jumaa Aweso kupokelewa kwa nderemo, vifijo na shamra shamra.
Na nikwambie tu Mheshimiwa Waziri, hawa wananchi hawa wangepewa kila mtu aseme, wamefurahi sana sana. Kina mama ndio usiseme, mpaka hizi nguo unaziona wamekufunga, mimi sikutegemea. Maana hizi nguo huwa wanafunga waume zao kwa heshima ya kwetu, lakini leo kwa nini wamekufunga? Nielezee tu kwa ufupi kwa nini wamekufunga na sisi wanaume tumekubali ufungwe hizi nguo. Kwa sababu ilikuwa ikifika saa 10 tunapata ugomvi. Kale kabaridi kanapokuja mama anaenda kutafuta maji. Sasa hilo tatizo umelimaliza, tukasema hata ukifungwa nguo ni halali tu. Mpigieni makofi ya kutosha Mheshimiwa Waziri. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunampenda sana na Mungu aendelee kumbariki. Mheshimiwa Waziri, wanasema kwenye mafanikio changamoto zinakuwepo. Kuna vitongoji viwili kwenye kijiji hiki ambavyo mradi huu haujawafikia kwa sababu umekuja na wataalamu wapo. Tunaomba hivyo vitongoji viwili ambavyo bado havikufikiwa na mradi, basi nao wafikiwe ili waweze kunywa maji wajisikie vizuri. Tunaomba sana.
Mbunge wa jimbo hilo hakuwa nyuma kueleza hali halisi ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika jimbo lake. Mbunge huyo alimuomba Mheshimiwa Waziri kutekelezwa mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria.
Solwa, manispaa ya Shinyanga pamoja na Kishapu. Lakini wenzangu wote wana mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria, isipokuwa jimbo la Ushetu halijawahi kufikiriwa kabisa. Mheshimiwa Waziri, ukiangalia kata zaidi ya 11 hazijaguswa kabisa na mradi. Ukiangalia kata ya Ushetu ina zaidi ya wakazi 32,000 hawana maji kabisa, hata kisima cha pampu. Ukienda Uroa zaidi ya wakazi 38,000 hawana maji kabisa, na wenyewe wanachota kwenye madimbwi. Ukiangalia Idahina zaidi ina wananchi wengi na machimbo yako pale, zaidi ya wananchi 40,000 wako pale Idahina. Nenda Burunga zaidi ya wananchi 39,000. Nenda pale Ulewe kwa ndugu yangu Kurwa kuna zaidi ya wakazi 36,000. Hizo ni kata, Mheshimiwa Waziri. Hakuna kisima. Nenda Bukomela hakuna kisima hata kile cha pampu. Mheshimiwa Juliet ni mashahidi RM wangu, hawana maji. Mheshimiwa Waziri, maji leo yako Nzega, maji leo yameenda Igunga, maji leo yanaenda Shelui, maji leo yanaenda Singida, yanaenda sasa Tabora, yanazunguka huku Urambo, ni nyuma ya Ushetu. Wananchi wa Ushetu, Mheshimiwa Waziri, mimi niko mikononi mwako. Kama kuna kosa walilolifanya, naomba niwaombee msamaha wananchi wangu. Hawanateseka, akina mama wanalia, akina mama wanaumia, akina mama wanahangaika na ndoo za maji. Leo hii mvua imenyesha, Mheshimiwa Waziri, kubwa, visima vyote vimefukiwa na maji. Nimeenda kata ya Uloa, kijiji cha namba 8, wamenipeleka kwenye madimbwi na mimi nikanywe maji hayo. Nisaidie leo useme neno, wananchi wangu wapate maji. Nakuomba Mheshimiwa Waziri, asante sana.
Majibu yaliwadia baada ya taarifa ya utekelezaji wa uzinduzi mradi wa huduma ya maji safi na salama Busenda.
Kazi namba 6 ni ujenzi wa nyumba ya mitambo, yani powerhouse. Kazi hii imefanyika na kukamilika kwa 100%. Ujenzi wa valvu na fyatua vigingi vya alama za bomba na kusimika, kazi hii imetekelezwa kwa 100%. Mheshimiwa Waziri, kazi zote za mradi huu zimekamilika kwa 100%. Gharama ya ujenzi wa mradi. Mradi huu ulikadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 456,321,625 bila senti, lakini mpaka kukamilika na wananchi wanapata huduma tumetumia kiasi cha shilingi milioni 344,480,060.0. Lengo la mradi, Mheshimiwa Waziri, lilikuwa ni kutekeleza kwa mradi huu kumetokana na changamoto kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama ya wakati kijiji cha Busenda. Hivyo mradi huu utasaidia kumtoa ndoo mama kichwani na kumuongezea muda wa kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na za kijamii na kupunguza maambukizi ya magonjwa ambayo yanasababisha matumizi maji yasiyo salama.
Ujenzi wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Busenda, watu wapatao 3551 watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Aidha, hadi sasa wateja 26 wameunganishiwa huduma ya maji safi majumbani mwao na zoezi la maunganisho linaendelea.